Bwana, story kubwa sasa hivi ni issue ya Harmonize kwenda nchini Kigali, Rwanda, ambapo alikwenda kurekodi nyimbo yake mpya ambazo zitatoka katika albamu yake. Pia issue nyingine bwana ni kwamba kupata binti ama kusema kupata mwanamke Kinyarwanda ambapo alikwenda kule nchini Rwanda. Sasa this time around bwana, Harmonize ameamua kupost tattoo ambayo ameichora kwa ajili ya mpenzi wake huyo mpya. Na kama unavyojua Harmonize bwana alikuwa kwenye mahusiano na Kajala Frida, baadaye akaachana, wakawa na mahusiano na Feza Kessy, wakaja wakaachana. Lakini this time around bwana ameamua kuonyesha tattoo yake mpya ambayo ameichora jina la mwanamke Kinyarwanda. Tattoo hiyo bwana ameichora katika mkono wake kushoto, kama hiyo picha iliyokuwekea hapo, umeona kuna jina karibu na kiganja cha mkono limechorwa, lakini jina hilo bwana ni tattoo mpya, lakini jina hilo halijulikani ni la nani rasmi, lakini inavyosemekana ni mwanamke wake huyo mpya Kinyarwanda ambaye Harmonize ameamua bwana kumchora tattoo katika mkono wake wa kushoto. Haya ni mahaba mazito ambayo Harmonize anazidi kuyaonesha, na pia tunategemea vitu vizuri kutoka kwake. Tutegemee vitu vizuri ambavyo maybe kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukashuhudia kwa ukubwa kabisa, au sio? Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, endelea kutu like na bila kuacha kusubscribe. Moja kwa moja, mimi ndo Mr. Reporter bwana, au sio? Baki na sisi.